Mambo vipi mwana SNS, popote pale ulipo, ni wasaa mwingine mzuri sana tunakwenda kupiga story na huyu jamaa. Ndio wale watu ambao wanakuwaga tu nyuma ya watu. Ukiona mafanikio ya baadhi ya wasanii ambao wanafanya nao kazi, basi ujue kwamba michango na nini na mtu ambaye yuko nyuma kwa ajili ya kuhakikisha vitu vinakwenda sawa ni Edo Star, ni miongoni mwao. Edo, mambo vipi mzee?
Poa bro, ni aje?
Wewe ni mzee wa nyuma ya kamera wanasema, au sio?
Eh bana kabisa.
Bana wewe mimi nimekufahamu kitambo kipindi Kajala na ofisi kule Sinza.
Muda mrefu. Sinza. Ya kule.
Okay, ilikuwa ni of course kupitia Alan Kingdom, lakini tulipoenda kufanya interview tulikwenda kwenye ofisi ya Kajala.
Ya. Tukaenda kwenye ofisi yake.
Kipindi kile Kajala alikuwa anafanya naye nini?
Ah, pale mimi nilikuwa kipindi niko najitafuta tafuta ko Kajala kwanza nilifahamiana naye kupitia Lamata.
Okay.
Ya ko kana kipindi kile anafungua kampuni yake pale ya production. Kwa mimi nikawepo pale kama mtu kama niseme document supporter, yani ni mtu ambaye anafuatilia vitu, yani kama kipindi kwanza tulikuwa tunaanza kufanya kampuni yake ndo anaanza kufungulia, I mean kufungua pale. Kwa hiyo mimi ndo nikawa mtu wa pale kwa anashughulikia shughulikia nini, kuanza kusijui memorandum kwenda BRELA na nini na nini.
Yeah.
Unaona? Basi sawa, ndo tukaa tuko pale na watu kibao. Lamata mwenyewe pia alikuwepo mama na vijana wengine pale. Kwa ndio hivyo nilikuwa naendelea kufanya shughuli zangu zingine na za kimziki mziki.
Ilikuwa ofisi kubwa sana ile pale.
Ilikuwa of course ilikuwa ofisi kubwa na tulikuwa tunaanza kufanya kazi pale.
Angalia.
Ya, tulikuwa tunaenda vizuri. Ya.
Lakini sasa hivi Kajala hayuko tena kwenye mwelekeo ule. So actually kampuni ilikufa, sio?
Kwa sababu mimi pale nilitokaga. Ya, nilitokaga niache ikiendelea.
Ikiendelea.
Sasa sijajua wao wenyewe walifikia ile, yani mimi yeye mwenyewe alifikia wapi kwa kipindi kile. Ya, ndo baadaye naona Lamata naye akaja na movie na nini, ndo alianza zamani.
Yeah.
Ya, ila lakini baadaye ndo nikaona bwana mama, kwa sababu tulikuwa niko naye pale. Na baadaye tena Lamata akawa anafanya mambo yake na hivyo. Lakini bado ni watu ambao wako karibu, yani washikani, familia yani.
Okay.
Ya.
Yeah. Sawa, lakini wewe unafanya vitu vingi sana. Okay, labda kwa wale ambao hawakufahamu vizuri, introduction fupi sana.
Ya, kwa kweli.
Edo Star ni nani na anafanya nini town?
Mimi ni PR.
Okay.
Na PR kwa kirefu ni public relations, ni mtu ambaye anafanya kazi za wasanii, kusupporti, kuhangaikia media tour, nani, yani kuhakikisha ngoma zao zinafika sehemu tofauti tofauti, media na nini na nini. Na watu ambao nimefanya nao sana kazi ni weusi. Nilikuwa nyuma weusi bwana, nilipata bahati ya kufanya nao kazi wale wazee. Kwa hiyo hata hichi ninachokifanya nimejifunza mengi mengi sana kupitia wao, kwa sababu wao ndio walikuwa kiukweli wananiongoza.
Yeah.
Ndio nilikuwa napenda kufanya hivyo kitu, nilikuwa napenda, yaani unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana kutoa support. Yaani nikijua mtu fulani anafanya kitu fulani, bwana Edo njoo, mna kitu nani na jambo fulani nataka nilifanikishe lifike sehemu fulani. Mimi siangalii ni la upande gani au ni la aina gani. Mimi nakuja natoa support yangu, naweka nguvu zangu vile ninavyoweza na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo katika hii kazi yangu ambayo naifanya mpaka sasa hivi, weusi ndio walikuwa wananipa sana nguvu, yani walikuwa wananisupport, wananipeleka huku, naenda nao huku. Nakumbuka hata ile Fiesta 2020 nakumbuka kama sikosei. Nilizungukaga nao mikoa almost kama sijui mingapi, kama ya, wote nipo nao, yani niko nao wote yani. Wananielekeza bwana hiki naenda hivi, fanya hivi, kifanya hivi, kifanya hivi, kitaka kumbrand msanii, walikuwa wanajua zidi namna, unajua mimi kwa asi, unajua wasanii hawa bwana kuna namna wanatakiwa uishi nao bwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo wakanielekeza, sikiliza bwana, brand ya msanii iko hivi, msanii anatakiwa kufanywa hiki, msanii anatakiwa kufanywa hiki. Unapokuwa na msanii, unapoenda naye kwenye show inabidi iwe hivi na hivi. Kwa hiyo nikawa kama floor manager wa zile show zao za Fiesta. Kwa hiyo nikawa nimebahatika, ndo hapo pia safari yangu ikawa inaenda, watu wengi wananijua, kina Fauzia, Ray Jones, kutana tana watu kibao.
Okay.
Kaa huku mwenyewe nikisema unajua kila nitakutana naye najiongeza bwana, fulani fulani bwana mimi niko na, lakini pia nafanya kitu fulani bwana, mimi naweza nikakufanyia. Kwa hiyo nikipewa nyimbo bwana, labda mimi maza naambia bwana nataka nitoe nyimbo, basi poa. Nikawa na broadcast list za watu wangu, naichukua ile nyimbo na share kwenye magrupu, napeleka huku napeleka kule, labda Kennedy bwana inakuaje ngoma, naenda pale bwana Kerry, bwana na msanii bwana, au mimi maza ametoa weusi bwana, mimi napeleka nyimbo. Basi ndo watu wakawa wananiona hivyo, na daka kwa sababu udogo anajua kuja kupambana, ajitafuta. Basi ndo safari yangu ikawa imeendea hivyo, mpaka kuja kukutana na wewe na nini na mambo mengine kuendelea. Lakini UPR ndo kitu ambacho yani nakifanya na ndo kilichonifanya mpaka leo naishi mjini hapa yani. Endesha gari.
Kwa sababu ya
Wewe hata migari yangu nimepata hiyo.
Pia kazi hii.
Okay.
Sasa baadaye nadhani baada kufanya kazi kuonekana onekana sana, unajua mimi ni mtu ambaye bwana napenda sana kujiongeza. Sasa kuona sasa okay, sasa hii kazi sasa nimeshaimaster. Media zote niko nazo karibu, watu wadau najuana nao. Kwa nini cha kufanya? What next step? Sasa next step sasa nianze kuwatafuta watu. Kwa mimi kwa kwanza, yani ndoto yangu kubwa ilikuwa nataka bwana, yani yangu ilikuwa bwana mimi bwana, mtu sasa hivi ukija Tanzania unapotaka labda mimi kutengeneza fan base hapa bwana, mtu wa kwanza kumfikiria labda ni Edo. Kwa hiyo anasema sasa hiki nafanyaje? Kenya sina uwezo wa kwenda, sijui Nigeria siwezi kufika, nafanyaje? Unajua kwenye Instagram za watu zile kuna kuaga na zile sijui emails na nini na nini.
Yeah.
Basi nilichokuwa nakifanya kwa sasa, mimi sasa hivi naondoka kwa staili hii. Natafuta watu wa nje tofauti tofauti na convince na nini, afu na kipaji kwa hiyo convincing power pia ninayo. Basi ndo nikaanzia hapo sasa, nikaa natengeneza, nikasema hapa siwezi tu kuingia DM nikaanza kumtuma sijui fulani fulani fulani, hapana. Instagram yangu ina kazi ambazo zipo tayari nimeshazifanya. Basi sawa. Nikaanza kuwa na cheki, ndo hata Alan nilipokutana naye nikamwangalia, nafikiri Alan sijui wewe ndio ulimposti kama sikosei. Kalangia nikamwangalia, akaona wewe unafanyaje? Nikaanza sasa kuwa natengeneza email zangu sasa za kuweza kuwatumia watu wa kuweza kuwashawishi kufanya kazi na mimi. Nimekaa pa pa pa, nikaa naingia Google jinsi ya kuandika email, sijui nataka nini, unajua zile natafuta tafuta maneno. Nikaja nikakaa siku moja, nikaja nikakusanya kusanya maneno nikafuata.
Eh.
Kwa hiyo nikaona email yangu hii moja, nikisema namtumia huyu, naangalia nini cha kuedit, nabadilisha da da da, naweka basi natuma.
Moja. Nabadilisha tu.
Basi katuma kwa Alan, ndo vile Alan nikaona basi mimi na Alan mwenyewe akaona kabisa, mimi sijaenda Tanzania muda mrefu, nahitaji kuwa na mtu kama huyu. Basi akanitafuta, kunitafuta, akamwambia nakuja Tanzania. Kweli akaja Tanzania. Kuja, huwezi amini alivyokuja. Alivyokuja sasa Tanzania, mimi ndo nikaanza kumpokea. Na kuna baadhi ya wasanii na presenter akawa ananionyesha kwenye DM, nampigia wewe unani unani unani. Wasanii wakubwa tu. Kwa namcheki. Alafu mimi ndo mzee niko naye yani.
Ehe.
Basi kaenda enda, alipokuja sasa mimi ndo nikamkoza siku ya kwanza nakutana naye, akaniambia bwana itabidi tukutane sehemu fulani. Tukaenda tukakutana. Akaniambia nataka ni shoot video kama 2 Bongo. Naomba niandae nitengenezee mazingira. Kaambia fresh. Basi siku ya kwanza nikaenda kukutana naye pale nani, nikaenda kukutana naye Mlimani City. Nikaenda kukutana naye, kufanya naye kikao. Baada hapo akaniambia inabidi tuonane na mama yangu. Akasema mama tena mambo kwenye mambo tena mama vipi? Basi sawa. Basi tukakaa na mama yake pale, akaniambia bwana mwanangu mimi ni mgeni. Hajai kuja, sijui nafikiri ndio kwa mara yake ya kwanza kama sikosea. Akaniambia bwana mwanangu mimi nataka nakukabidhi wewe yani kwa hapa sasa hivi, kwa sababu mimi siwezi kuwa kwenye mambo yenu hayo na nini, mimi siwezi, ila wewe kwa hapa Tanzania sasa hivi ndio utakayekuwa naye popote, mimi nakuamini wewe. Akamwambia sema mama usijali. Fresh fresh. Basi nikaanza sasa bwana, naanza kuhangaika interview, nika force XXL. Kapata mchizi interview ya kwanza. Chwa. Basi mama yake akaa anaona kabla na mama sasa hivi tuko XXL live nini, nasikiliza, kanasikiliza. Basi kile mama kanazidi kunikubali, kaanza kumtafuta, kaanza kutafuta wewe, tafuta na Millard. Basi Millard tulikufanikiwa kufanya naye, alikuwa msafiri nafikiri, kwa tukafanya na dada wengine kwa Ubungo kule Msewe.
Okay.
Ya kwa kipindi kile. Yeye alikuwa yupo. Alikuwa nadhani alikuwa ameenda Marekani, alikuwa amepishana kidogo. Basi ndo safari ikawa imeanzia pale. Kasa zile email zangu nikawa najaribu sasa kutumia watu tofauti tofauti, kinawatumia wananiuliza hivi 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 hivi, unajua zile sasa kwa kaanza kusaka sasa, okay sawa, tunajua unafanya kazi vitu vyako tutengeneze, tunaomba tutumie profile yako. Kawa mtihani mwingine, profile nafanyaje? Nikasema hapana, sikubali. Watu wanataka kujua bwana, sawa, yani wewe sio tu kwa maneno, yani tutumie profile yako.
Umefanya na nani?
Basi nitafanya na nani nani, basi sawa. Nikaanza tena kuhangaika, pigia washikaji, nikapiga Salmin Swags bwana, kuna watu fulani nafikiri hata Tyler unafikiri kama nadhani hata na DM yake nadhani sijui Tyler wa South Africa kama sikosei, na hata na email nafikiri nayo kipindi hicho nilishawatumiaga nao email, wakatakaga hiyo kwa kipindi kile.
Okay.
Sana kasi ile natafuta nahangaika. Basi nikajaga kwa kipindi nikaachana nao, ananichanganya bwana. Mimi nataka nifanye nao kazi, niwaambie bwana waje watume kibunda nini tufanye nao kazi. Waza kwanza mambo profile tena mambo gani? Sasa mimi kaachana nao. Basi nikawa natafuta watu wengine, kaja kutana huyo Victor ID. Victor ID naye nikafanya naye kazi yake moja, ni Mnigeria. Kaendaenda mara kazi ya mwisho ambayo nilifanya nayo kazi yake Davido, Bread HK, unafahamu?
Yeah.
Ya, wale nao. Wale nimefanya nao. Wale ndo watu wa mwisho. Basi Ule ile yenyewe nilim email.
Okay.
Nikamwambia nikamtumia bro, mimi fulani fulani fulani, email yangu ninavyojieleza, nikajieleza bwana nishafanya kazi kwa Kiingereza, nishafanya kazi watu huwezi amini, alafu mimi email yangu nikikutumia yani bro, kama mtu uko serious na kazi yako, uchomoki.
Yeah. Yeah, lazima uingie.
Uchomoki. Uchomoki. Basi kule jamaa akakubali. Akakubali sasa. Kana baba sawa, DM yake ndio akamtumia na email. Kwa sababu ni DM, akaambia tuma email, nikatuma email.
Mm.
Baada hapo akasema sasa nitakupa mtu wangu atakutafuta. Basi akanituma meneja yake, nikafanya nao kazi.
Mm.
Akatuma kibunda. Kumbuka meneja aliniambia kwa Kenya, akaniambia unaweza kuja Kenya, kana popo tena kwanza kufuata Kenya from nowhere.
Yeah.
Nikamwambia bwana mimi sasa hivi nimebanwa na kazi. Nikamwambia basi sawa, kwa hiyo tukituma hela, nikamwambia tumeni. Njia gani ambayo tunaweza kutuma? Wapopo siku zote mimi ambao ni wengi nimefanya kazi ni Bitcoin.
Hawataki kutuma kwa benki, si wire transfer si hawataki.
Bwana nimeshaomba sana Western Union. Da, yaani jamani tumeni hivi. Kwa nini mnatuma huku? Mimi mambo siyaelewi.
Mm.
Bwana inabidi huku ndo kuzuri. Da, ndo hapo sasa kuanza kutafuta mabili. Kwa sababu nakumbuka mtu wa kwanza kabla ya wao, mtu wa kwanza alikuwa ni brother mmoja tajiri ana hela kinoma yuko Nigeria, anaitwa Sir Justin.
Mm.
Ndio alinifundishaga ndo mambo ya mabitcoin. Akaniambia sikiliza sawa, kwa sababu nikawa nimewatumia bajeti yangu. Kwa hiyo bajeti yako ya msanii kufanya interview ngoma kulia bongo nini, nikamwambia kama dola 3700.
Mm.
Akasema dola 3700, okay sawa basi ana shida. Fresh fresh. Kwa hiyo hela unapataje? Nikamwambia mimi nafikiri njia rahisi. Njia rahisi ni Western Union bwana bro. Ndio nilikuwa naijua kabisa. Nikamwambia hapana Western Union. Hiyo hapana hiyo. Hauna njia nyingine yote, si PayPal? Nikamwambia hiyo bro mimi sijui.
Mm.
Akamwambia kuna kitu kinaitwa Bitcoin unakifahamu? Akamwambia Bitcoin ndo nini? Hiyo inaweza kukutumia na ukapata hela yako. Nikamwambia napata natoaje benki naenda? Akamwambia hapana, ingia Google soma. Akaanza kunitumia sasa iko hivi iko hivi, anaelekeza. Nikamwambia kwa hiyo inakuwaje? Akamwambia kuna wallet nitakutumia ui download kwenye simu yako inaitwa Paxful.
Mm.
Nitakutumia ukisha download hiyo niambie.
Mm.
Basi kanatumia ka jamaa kananipa sale class. Kuna hiyo, kuna market hapo kuna watu wanaweza kubuy kusell. Kuna hiyo si nini, ukitaka kutuma sijui ukitaka kupokea unaenda unabonyeza hiyo, kuna sehemu kuna I mean inaitwaje shaisahau bwana. Hiyo unakuwa na copy unaituma hiyo kwa ajili ya kureceive.
Yeah.
Kwa kisha mtumia yeye anaichukua na copy na anaweka na kutumia yeye. Basi akawa ananielekeza akaniambia umesha master, akaniambia ukitaka kuuza unafanya 1 2 3. Akaniambia okay sasa. Kwa sababu mimi kuna uzi wapi? Mbona kwa mambo hamna? Akaniambia hapana, mimi nafanya sana biashara na Wakenya.
Mm.
Wakenya zetu wako mbele kwa Bitcoin.
Mm.
Akaambia wewe nenda hapo hapo kwenye market. Set offer yako, kisha set offer, sell. Upate hiyo hela. Basi kweli jamaa, nimelala siku hiyo naamka asubuhi tu. Nakutana screenshot yake. Cha bwana bro nimeshakutumia, naangalia hivi.
Mm.
Anatumia screenshot ya kwamba akashatuma. Mpunga kwanza nilivyoangalia tena Bitcoin yake mpunga wake ambao upo yani.
Mm.
Ni almost kama milioni 100 jamaa yuko kwenye Bitcoin.
I see.
Na hii sasa hapo kipindi cha kati hapo kama ilipotea hiyo Paxful.
Mm.
Kama ilipotea prr, haikuwepo. Kwa kila ukitaka kuingia nakataa, kila ukitaka kuingia nakataa. Sasa nikawaza kwa kipindi kile jamaa na hela ambayo ilikuwa kule sijui ingekuwa. Basi kweli jamaa katuma yule mzigo, nikaangalia na kama dola 2000. Nikasema bwana. Budget yote kama bro si budget ilikuwa 3700, mbona ametuma 2000? Akamwambia nimetuma 2000 kwanza, anza nayo. Then baada ya siku mbili tatu nakutumia na kuongezea nyingine.
Mm. Nikuongezea.
Basi fresh fresh. Kaanza sasa nikaingia kwa Wakenya. Bwana bro, unajua unapomsheki mtu mnakuwa kama mna chat hivi. Mimi sina elimu nao sana, kwa mkaa tukaanza kuchat na bwana vipi fresh fresh poa bwana. Nataka niuze bwana Bitcoin zangu za dola 2000.
Mm.
Akamwambia hey, okay poa poa. Mnaanza kubagain pala. Mimi nitakupa labda 1900 au 1800 basi. Kumbuka jamaa nilimtumiaga dola 2000. Yeye akanitumiaga Bitcoin za dola 2000.
Mm.
Yeye akanipa almost kama dola 1900 nakumbuka.
Mm.
Kwa alinikata kama 100. Basi mimi nikapokea. Jamaa nikaja nikamwambia nimepokea dola ile, nikamwambia jamaa mbona hao jamaa wa Kenya wanamiayusho hela walokata nyingi sana.
Eh.
Kenya wezi wezi wanasumbuaga, hata mwenyewe shanifanya kitu kama bwana sasa. Kwa bwana sasa ina noma, basi mimi nitakutumia. Basi ile hela nikachukua nikaanza kupambana. Huku nenda huku nenda huku mimi. Mtu ambaye alikuwa amenisaidia, yani mtu ambaye pia amenisaidia sana kwenye hizo kazi za wapopo yani ni Kerry. Kerry kwa nikipata kazi bwana bro wa Clouds bwana bro mimi na mtu fulani bwana fanya naye kazi.
Mm.
Amini amenipa kazi, okay sawa, nataka nini? Nataji bwana tupige ngoma kwenye tuliweke dude kwenye rotation na Basi sawa. Kabla ananisaidia. Pata kazi napeleka pale hivi na hivi na hivi, napambana naenda huko. Basi hiyo ndio ikawa kazi yangu ya kwanza ile kama ikanifungulia. Nikaja nikafanya kazi na huyu alikuwaga boss wa Next Level. Twaba nani, Prophet nani Passion nini sijui Passion Java.
Yeah.
Nikaja nikafanya naye kazi. Huyo jamaa ni Prophet nani Passion Java alinikutanisha mshikaji wangu mmoja anaitwa Buffalo, ni Mzimbabwe, sijui unamfahamu?
Anaimba dansa.
Dancer da ya yule. Huyo jamaa ndo nilikuwa naongeaga naye, nikamwambia bwana, akaambia bwana Passion na jamaa yangu yuko Tanzania, anaweza kufanya 1 2 3. Aambia kweli. Basi akajamaa akaongea naye pale Passion, akamwambia bwana vipi? Bwana basi inakuaje, tunafanyaje? Akamwambia basi bajeti yako. Akamwambia bwana bajeti yangu mimi dola 1500 bwana bro, nitafanya. Inachukua muda gani? Okay poa. Akaambia tu okay sawa. Kashangaa kuna simu tena imeingia WhatsApp. Hello my brother. Simu tena imetoka Marekani. Kaambia bwana, kwa sababu yule jamaa aliniambia atanicheki. Kwa ile Passion nilivyokuwa nimeongea naye tu nikampa ile nani ile budget. Yeye moja kwa moja akampigia jamaa yake yuko Marekani. Jamaa yake bwana, kuna mtu Tanzania mcheki. Mtumie kiasi. Basi tu jamaa akanicheki pale, kunicheki bwana mtu wa Passion Java, ananiambia kuna kitu fulani hapo, kanitumia hela hata tujaanza kuplan. Yani nimemwambia bwana hii fulani fulani, kuonyesha msanii wako bwana kiasi hiki.
Hela hizi hapo.
Jamaa haraka bwana, ameniambia kuna kiasi. Akajamaa akaniambia bwana mimi fulani fulani mtu wa Passion Java, sawa kuna kiasi natakiwa nikutumie. Akamwambia basi sawa fresh fresh. Akamwambia basi poa nakutumia, nitumie namba yako ya Voda. Akamwambia bwana mkuu namba ya Voda hii. Akaanza akanitumia kama dola nani, akanitumia kama dola 5. Akamwambia nimekutumia dola wewe kujaribisha bwana, nimekubali, nimekubali.
Jaribisha kwanza.
Akamwambia sasa, shanga dola 1700 ikaingia. Akasema msimwambie mkuu dola 1500 imekuwa tena imekuwa 1700 tena. Kwa langu kumbe kama bro bwana, akaambia bwana sasa nimekuongezea 200 kama kwa chochote nini utafuta au sio, kabisa sawa fresh fresh. Basi huyo jamaa nikafanya tu kazi yake vizuri, nikamalizana naye. Hivyo basi baada ya hapo sasa ndo kafanya kazi na watu tofauti tofauti, nikafanya kazi na tajiri mmoja na ni mpopo anaishi South Africa, anaitwa King Papchulo. Yule naye kafanya naye. Basi kana nakuta tu kazi tofauti tofauti yani sasa. Ile mara nyingi sana nafanya tu na wapopo.
Na kulipa wako vizuri yani.
Wapo yani wapopo mimi nachowapendea kitu kimoja bwana, yani unajua huu muziki wale jamani wamefanya ile yani ndo ni biashara yao.
Wanatoa hela.
Yani wanatoa, yani unapofika swala kwamba bwana okay kitu changu kiende. Yani bwana kiasi gani? Labda atakwambia labda mimi nafanya dola 2000, si dola 2000. Da. Okay sawa. Atakwambia sasa namna okay sawa nipe ni watu gani? Yani umuelezee in details. Kama ni clubs ni nini, watu gani, yani ni da ina take time. Inachukua muda lakini wanatuma. Yaani unampa zile proof zote, si media zote umtume, watu wote watumie ambao watafanya nao kazi, sijui nani nani, kama ni bloggers ni bloggers gani, wao wanakuwa na ile record yao ya vitu vyote ambavyo wamewatumia.
Yeah.
Kwa hiyo pale mnapoanza kazi wanakuambia okay tayari mpaka tayari tushafanya hiki, okay bado huyu huyu umemcheki. Okay hapana. Huyu lini, huyu lini, huyu lini, ila wanatoa hela vizuri kabisa.
Yeah.
Ila tu unajua wale ni wajanja, ujue jinsi gani ya kuongea nao. Otherwise unaweza kukosa kazi. Upate. Kwa sababu ni ngumu, just imagine unajua wale ni wajanja, wenyewe kwanza matapeli. Imagine just from nowhere tu uanze kum email mtu bla bla bla, akuelewe, mtoke hapo mje WhatsApp muongee, mpange, haja atume hela. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kidogo. Kwa since that day nikaanza kupambana. Yaani kikweli nimepambana, nimepambania sana. Kama nimefanya kazi tofauti tofauti, nani mwingine nimefanya naye. Kaja huyu nikaja nikafanya naye King 98, pia naye Mzimbabwe yule.
Ah, yeah.
Yule nilikutanisha naye mshikaji wangu Stukizi. Tulikutana naye studio tukamwambia bwana mshikaji wangu anafanya hizi kazi. Basi ka click pale tukaelewana, tukabadilishana namba. Basi naye nikaanza kufanya naye kazi nzuri sasa hivi na kama miaka naye miwili hivi nafanya naye kazi. Kila akija Bongo mpaka
Mpaka sasa hivi kila akitaka kufanya kitu lazima akutumie wewe.
akitaka kufanya kitu chochote yani lazima nicheki bwana Edo, mimi nakuja niandalie kitu fulani. Nifanye kitu fulani. Uzuri mimi ni mtu ambaye nachakali, nahangaika yani. Inapokuwa swala bwana yeye shughulikia kitu fulani bwana, nenda kafanya jambo fulani bwana yeye litoke. Basi hiyo sehemu hiyo atanitoa damu. Takisha hapo niko yani nasimamia mpaka yani dakika ya mwisho. Lakini yote ya yote yani shukuru kwa sababu mimi yani maisha yangu mimi tangia nimeanza hizi kazi siwezi kuwasahau tu kuwashukuru hao ndugu zangu. Yani nimepitia, alafu uzuri mimi nimepitia mikono mwa watu wengi, kitu ambacho si kama unakijua. Kina Vanessa, kina na Vikenzo, wale ndio watu wa kwanza kabisa wale kunitambulisha kwa watu na kunitengenezea uaminifu. Unajua hizi watu kukuamini inabidi mtu ambaye anaaminika kukuaminisha kwao.
Unaona, yule ndo alinitambulishaga kwa kina Jinako. Jinako akanikutanisha na Quick Rocka. Quick Rocka ndo nikaanza naye kubond kama brother.
Mm.
Kaa pale Switch, kaa nikaja kuwa manager wa studio pale.
Oh.
Kafanya fanya kazi kipindi kuna kina OMG Lunya, fanya fanya kazi pale, kaa natulipa bro. Umeona? Kwa tulipa ongo dhambi.
Switch pale mko mnalipwa mshahara kabisa.
Kwa pili tulikuwa nalipwa pale.
Mm.
Na Quick mwenyewe. Basi kwenda hapo ndo kaja kukutana na weusi na kukutana nao, kukaa nao. Nilikaa nao sana, nilisota mpaka kuja kuwazoea nikiwa pili na sio kuwazoea, kuniamini.
Mm. Yeah.
Kwa sababu unajua wanapokuwa nao karibu wale unakuwa unajua vitu vingi vingi sana. Umeona? Alafu wale ni watu fulani ambao wanapenda sana privacy, yani sio watu hawapendi mtu ambaye muongeaji ongeaji nini nini, unajua zile.
Yeah. Mambo. Mm.
Na ndio maana mimi niliweza kukaa nao, kuishi nao. Na akaona sababu mdogo wetu bwana sana bidi kushike mkono uondoke. Ndio kipindi hiko matuatua nini kunitambulisha.
Okay. Mm. So sasa hivi wewe current unafanyaje? Maana sasa at least watu wameshakujua sasa Edo Star ni huyu. Current unaendelea na hizi hizi kulink wa wasanii wa nje na kupata promo hapa. Bado unaendelea kufanya hivyo?
Kwa sasa hivi sio sana, ila tu napenda waga na ni mtu ambaye waga naongea nao na link, nikimwona bwana mtu nimemkubali ni waga tu na link.
Mm. Yeah.
Unajua zile kwa faida labda ya hata ya watu washikaji zangu wasanii, unajua zile kama Jinako pia nishampaga kazi naye tofauti tofauti, ndogo ndogo hizo chini chini collab.
Mm.
Umeona, ili tu kuwasaidia hao wasanii na kunisaidia mimi pia. Umeona? Kwa sasa hivi niko nafanya kazi, niko Rockstarr. Kwa hizo kazi za nini nimesimama kidogo.
Ah, okay. Mm. Okay.
Nimeachana nazo kidogo, lakini sasa hivi nafanya kazi ya Rockstarr kama PR.
Rockstarr kama? Ah, hiyo hiyo upande wako huo.
Yeah, hiyo hiyo, yeah. By the way, shout out to my G Young Lunya.
Mm. Mm.
Yeye ndo alionipeleka hapo.
Ah, okay. Akasema kuna jembe hili sekta hii inamfaa.
Yeah, bwana kuna mtu namfaa. Yeah, ndo aliponipeleka basi. Hivyo mabosi wenyewe kina 7.
Mm.
Yeah, Leo akapenda akanikubali, akaona ni mtu fulani ambaye napambana, najitafuta, yani ni mpambanaji na mfanyaji kweli kazi.
Mhm. Okay.
Yeah, kwa sasa hivi ndo niko nimepoa hapo.
So Rockstarr kuna Ommy Dimpoz yuko Rockstarr, sio?
Yeah, kwa yeah, kwa Young Lunya, Aslay na Abi.
Young Lunya na Abby Chams.
Yeah.
La wote wako Sony pia au wote pia wako under Sony pia, sio?
Yeah? Yeah, okay.
Wote.
Yeah, what?
Okay, sawa. Haya, sasa sijui kama wewe kuna vitu vya Sony unaruhusiwa kusema ama vya Rockstarr, nikikuuliza swali utanijibu.
Vya Sony hapana.
Vya Rockstarr, achana na vya Sony.
Vya Rockstarr baadhi nitaweza kuvisema, ambao siwezi, siruhusiwi na hiki.
Okay, ambacho watu wengi walikuwa interested sana kujua ni kuhusiana na kauli ya Mkubwa Fella pamoja na Diamond Platnumz kwamba wana nia kumchukua jamaa kumchukua Aslay WCB, na jamaa yuko Rockstarr tayari na yuko under Sony. Hiki ni kitu ambacho walikuwa wanaongea kwa mizuka tu, ama wewe unaona kabisa ni kitu ambacho kinawezekana ama hakiwezekani?
Kwa sasa hivi mimi naweza nikasema kwamba hakiwezekani kwa sababu Aslay bado yuko Rockstarr.
Mm.
Na yeye mkubwa sijui kwa nini aliamua kuongea vile kiukweli.
Mm.
Yani labda tu aliongea kwa kama unavyosema mizuka au, lakini Aslay bado ni mtu ambaye yuko Rockstarr, anaendelea kufanya kazi za Rockstarr na ana project za Rockstarr.
Mm.
Mkubwa labda toka kateleza, unajua mkubwa kateleza, lakini ni kijana wa Rockstarr bado.
Maana kwa namna alivyoiongea ni kama yani ni rahisi sana kumchukua Aslay.
Na project za Rockstarr. Yani mkubwa yule atakuwa kaongea hivyo labda ukaona, mimi Aslay unajua ni kijana wangu, nilimtoa, mimi ni kama baba yake katika muziki, kwa hiyo nikimwambia wewe rudi hapa.
Anarudi.
Labda aliona hivyo, lakini ile Rockstarr ni kampuni.
Yeah.
Sasa ni vitu haviwezi kwenda hivyo. Kama namtaka aje bwana, sikiliza, sawa, avunje mikataba ya Charlie.
Mm.
Lakini kihivi hivi tu kwenye mitandao kimemkoomko kwamba bwana, kaongea kesho ionekane tena nani Aslay katoka Rockstarr kaenda sijui wapi. Haiwezekani. Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Kwa sababu hii ni kampuni na ina watu na ina watendaji ambao wanafanya kazi.
Mm.
Kwa hata si wenyewe swala tuliliona.
Yeah.
Tuliona tu tukawa tuna la kusema, kama mkubwa kaongea kwa utafanyaje.
Yeah.
Uzuri tuna msanii wetu ni mtu ambaye tunakaa naye na project zinaendelea hivyo. Kwa hiyo hakuwa na kitu chochote ambacho labda tuliweza kukihofia au kusikitika, na tulikiacha tukiende.
Mm. Okay.
So na tukaona ni upepo, acha upite.
Mm.
Lakini Aslay bado yupo.
Anaendeleaje lakini Aslay?
Aslay yuko poa, anaendelea vizuri, anaendelea na kazi.
Mm.
Anaendelea na kazi. Na nafikiri hapa yenyewe nilikuwa nawasiliana naye.
Mm.
Alipokuwa na jana alikuwa anajisikia sikia vibaya, lakini ananiambia ataenda studio leo.
Kuna vimeo kamalizie. Aslay anafanya kazi.
Mm. Okay.
Uzuri anapenda studio, yani ni mtu ambaye mara nyingi sana kwa studio.
Yeah. Ana ma projects kibao hajatoka, sio?
Si ana projects nyingi sana. Project nyingi. Anaimba Chalile.
Yeah.
Mbaya.
Full talent ile pale.
Full talent, anaimba sana.
Mm. Kwa hiyo mnakuwa na vikao labda na wasanii wote kwa mwezi au kwa nini, mnapanga mikakati, ndio inavyokuwaga, sio?
Kwa uzuri. Ya, vikao lazima. Mikakati tulikuwa nakaa tunapanga projects zote zitakazokuja, chochote kile lazima tupange.
Mm.
Vikao vinakuwepo yani. Unaweza kashangaa tunafuliza hata wiki vikao tu.
Yeah.
Siku tatu vikao. Mambo hayawezi kwenda bila vikao bwana.
Wewe umefanya kazi na wasanii ambao ni independent na sasa hivi unafanya kazi na label, record label, Rockstarr wako under Sony na nini. Ufanyaji kazi ukoje? How serious iko kwa msanii kuwa kwenye label, yani like mazingira ya kazi ambao labda pia wengine wanatakiwa ujifunze?
Yani ufanyaji wa kazi tofauti kwa mimi pale, kwa sababu mimi pale nipo kwenye kampuni, alafu huku nilikuwa tu mimi mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Kila kitu napanga mimi, yani plans na nini na nini, mimi nampa tu msanii plans, unajua cha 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 bwana tunataka tufanye 1 2 3. Lakini pale imekuwa tofauti kidogo.
Mm.
Pale unajua msanii kuna anapokuwa na kitu lazima ukiwasilishe kwamba bwana jamani mimi na hiki.
Yeah.
Kianga kitazamwe, okay kinafaa hiki hakifai, unajua zile. Mawazo ya watu wengi waga ni mazuri. Kwa hiyo ni sijiende ende tu kama vile bwana sasa okay. Kesho na ratiba 1 2 3 1 2 3 1 2 3 tutaenda pale pale pale.
Mm.
Okay fresh basi poa poa naamka msanii hapa. Lakini pale imekuwa tofauti kidogo. Mimi pia kiukweli najifunza kwa sababu sikuwahi kufanyaga kazi kwenye kampuni kwamba yani mambo yanaenda kiprotocol kwamba bwana hivi hivi hivi.
Mm.
Kwa hiyo mimi niko pale pia nafanya kazi lakini najifunza vitu vingi.
Yeah.
Yaani kuna vitu ambavyo naona muda kuna mwingine naona kama yani mimi inabidi nipite Rockstarr. Naona kama nika college fulani hivi. Kwa sababu mimi the way nilivyokuwa na sawa nilikuwa PR na yani nilikuwa na hiyo experience, naweza najiona na watu na nini, naweza kupambania.
Mm.
Lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa kwa sababu unajua hata mimi mwanzo watu wa zamani hao ambao sijui popo na nilikuwa nafanya nao bila mikataba.
Mm.
Nilikuwa nafanya nao tu bila mikataba na papa papa zile charts zile bwana okay sawa namtumia ile list yangu ya vitu ambavyo nitamfanyia. Yaani ule ndo unakuwa kama mkataba fulani. Umeona yani ndo yani kwa sina mambo sio mikataba sijui nini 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 kwa sina. Lakini tangia niko Rockstarr yani nilikuwa najifunza kwamba okay sasa hivi natakiwa iwe hivi, yani vitu havitakiwi kufanyika kwa sababu utakuja utakosea, itakuja watu watakusuu yani unajua zile.
Mm.
Basi kwa ndo hivyo.
Okay.
Rockstarr bado yani nipo pale nafanya kazi na bado najifunza vitu vingi yani. Mimi nashukuru Mungu kwa pale kwa sababu kuna vitu ambavyo pia nilikuwa sivijui, niko pale navijua, namna ya ufanyaji kazi, namna ya kupush, namna ya kuapproach watu, namna hivyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yani kuna ka experience ambapo yani nimekapata, noma.
Hatari.
Mimi najiona sasa hivi yani sasa hivi.
Umeiva, eh?
Yani kale kama ka college kwangu yani.
Mm.
Kwa sababu afu ni kwa mfano kama 7 ni mtu ambaye yuko very smart.
Ah, na ni guru kwenye upande huu.
Very smart. Yani sasa imagine mimi boss yani sasa hivi nakaa naye, unajua vile unashare naye vitu, anakuelekeza, unajua vile hiki unatakiwa nini ufanye, pewa majukumu, unajua zile.
Mm.
Yani hivyo unapewa majukumu, unatakiwa uyafanye, uyatimize hivyo. Kwa hiyo ni sio kitu ambacho yani najua ni watu wengi sana wanatamani kuwa naye karibu, lakini yani sio mchezo, ni kitu fulani kikubwa sana.
Yeah.
Yani mimi mwenyewe waga nikikaaga naye hivi nasema da yani nimepambana na nimesogea.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo inanisaidia katika vitu vingi sana.
Okay. Sasa experience ambayo umeipata, umefanya kazi na wa Nigeria wengi, na umepiga nao story, umefanyaje, na ndio nchi ambayo tunaiangalia kimuziki imeendelea sana yani.
Sana.
Kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa wasanii ama executives wa Kinigeria na ambacho sisi pia huku pengine tukiwa na hiyo psychology itatusaidia?
Si kwa mimi yani kwanza cha kwanza yani wenzetu wako very very serious na hii biashara ya muziki.
Mm.
Yani userious wao yani ni mkubwa yani. Pia kingine wana invest kwa sababu wenzetu muziki hawajachukulia tu muziki kama kitu fulani cha burudani kwamba bana au kwa mizuka no, yani wao wamechukulia wenzetu muziki kama ni biashara, kama biashara zingine.
Yeah.
Umeona? Na wanawekeza hela kweli kweli. Imagine mimi nimekuwa nikifanya kazi na wasanii tu wadogo wadogo, lakini kiasi cha pesa ambacho walikuwa wananipa $2,000, $1,500, unajua zile ni almost milioni 4 au kwa kipindi kile almost kwa milioni 4, sijui milioni 3.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani mtu anakupa hiyo hela bwana, sikiliza, hakisha tu nyimbo yangu inapigwa, hakisha nitengenezee fan base nzuri. Wao walikuwa wakinitumia hela kwa wataki kwamba bwana watu wataka tuite, no, nikamwambia ni kupa hela, make sure unatengeneza fan base nzuri hapo Afrika, yani East Africa, ili hata mimi nikija mambo yangu yanaweza yakaenda, unajua zile.
Mm. Mm. Yende.
Kwa hiyo wenzetu wamekuwa ni watu fulani wa kuinvest sana. Yaani hawajalishi msanii mdogo mkubwa na unaweza kukuta hata msanii mdogo yani ni noma, yani mtu anatafuta hela kweli, anahangaika na anawekeza kwa sababu anajua bwana, mimi nikija kutoka hela ambayo itakayokuwa inarudi.
Mm. Mm.
Kuna huyu msanii anaitwa Nigeria, alikuwa anaitwa Ugosi.
Mm.
Nafikiri hata unaweza kuwa unamfahamu Ugosi. Ni demu hivi, Ugosi sijui Ugosi sijui.
Okay.
Yani huyo alikuwa hawezi amini, alikuwa na mbidu najitafuta. Drrrr, milioni.
Mm.
Anajua yeye peleka tu nyimbo. One day nataambia bwana, ipo siku mimi nitakuwa nakutumia hela nyingi. Milioni, milioni 2.
Yeah.
Imagine. Na nimekuwa ni msanii mdogo. Umeona?
Kimsingi jamaa wanatumia pesa kwa ajili ya kusambaza mziki wao.
Wanatumia sana pesa. Ya kabisa.
Tofauti na hapa, wasanii wa hapa, ndio maana hakuna PR hapa Tanzania.
Hakuna.
Yeah, watu tu ni wanatumia washikaji nini, vitu vinaenda hivyo hivyo.
Yeah, yani hivyo bwana, bwana Edo vipi? Bwana fresh bwana, mimi nimetoa ngoma yangu bwana, pambana yani share.
Eh.
Mpopo hicho kitendo cha kimwambia mimi, yani kitendo cha kushare tu.
Mm. Kuna price pale.
Price, kitendo cha kushare tu nyimbo sijui nini, mtumie mpelekee sijui toke hapa niende clouds sijui niende wapi wapi nisambaze nyimbo hivi. Kibunda. Yani hawaamini katika mambo ya sijui na yani hawana kwenye swala naomba nisaidie.
Amna. Yeah. Kwa sababu ni kazi hiyo.
Yani what's your budget? Umeona kuna msanii mwingine ambaye nilitakaga nifanye naye kazi naye akawa busy, anaitwa Sidi Kolo.
Mhm.
Sio sijui unamfahamu?
Ah.
Kwa Nigeria mkubwa.
Okay.
Mkubwa yani mkubwa kweli kweli, ana magoma na wasanii wakubwa.
Ah.
Yani yuko karibu na mshikaji wangu kina David huyo.
Oh.
Ni mwanangu kabisa, yani waga nachatigi naye sana. Sana sana. Kwa hiyo wenzetu wanaga sijui naomba nisaidie kwenye kazi, hawana hizo.
Mm.
Hawanaga. Kwa sababu hata nakumbuka kipindi fulani alikuwa ni mwana mshikaji wangu fulani, hata sijui kunikutana naye kwa watu wa Danny Dreams.
Yeah. Si alikuja alikuwa anaishi hapa kidogo.
Yule alikuwa anaishi hapa.
Eh.
Sasa mimi ndo Mtanzania wa kwanza kukutana naye hapa Bongo yani.
Mm.
Umeona? Na mimi ndo ule kipindi kile sasa ndo nilipeleka kwenye yani wapi wapi wapi, yani sehemu zote medias na nini na nini. Na mimi ndo mtu wa kwanza yule nilimpelekaga hadi mimi Kenya.
Ah.
Alifanyaga collab na Jinako, mimi ndo niliunganishaga. Baada ya kufanya nikabisa mwanangu hapa Bongo sasa tushamaliza. Kwa hiyo tunafanyaje? Akamwambia wewe Edo, wewe unasema vipi Kenya una mtu? Nikamwambia bwana Kenya, nikamwambia mimi, akamwambia Kenya nina mtu. Akasema mimi sina mtu.
Mm.
Kenya sasa. Akamwambia Edo inabidi tuende Kenya. Budget bei gani? Da, akamwambia inabidi Kenya. Akamwambia Kenya na tutaenda. Da, kwa alivyoniambia vile kwa sababu nilikuwa apartment kule nani Masaki. Nilipotoka tu nikaanza sasa Kenya, nikaanza kutafuta watu Kenya, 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 Kenya nani? Nikapiga jina lako bwana, jina lako na mtu yote ambaye Kenya atatusaidia pia. Akanipa sister mmoja. Yule sister nikaenda naye kwa na sababu bwana huu bei mbona kama hata mimi napata nini? Si unajua tambo yetu ya kibongo.
Mm.
Basi kahangaika nikampataga mdada mmoja hivi anaitwa nani? Alikuwa anafanya kazi kwa Anyiko.
Mm.
Kwa sababu nikabisa sasa niende kwa Anyiko. Nitafsiri nikajua huyu Anyiko lazima atakuwa na wasaidizi.
Yeah.
Nafanyaje mimi Kenya nishamkubalia jamaa mimi na tunaenda Kenya. Alafu sina yani sijui nakuaje, sijui kufika Kenya. Umeona? Da, kasi itakuwaje? Basi yule dada anaitwa Joy.
Mm.
Nikamtafuta. Ja, bwana Joy vipi mimi nataka nije Kenya. Mimi ni PR wa Tanzania ila na msanii wangu nataka nije naye. Tunafanyaje? Bajeti yako vipi? Baba sawa. Ndio kama bajeti yangu nikamwambia sasa sikiliza au sio? Mimi na mtu na kuja naye huko ila mimi sijawahi kufika na sijui nitafikia wapi.
Mm.
Kwa naomba uniandalie apartments, naomba yani naomba sasa wewe mimi wewe ndio unakuwa mwenyeji wangu. Kwa naomba niandalie kila kitu. Basi akamwambia wewe lini ni budget yangu basi sawa okay na tafutia apartments. Kanitafutia apartments akamwambia nipe, nikamwambia basi sawa ukishanitafutia apartments na budget yako nipe budget nzima. Basi jamaa yule dada kaika kweli kanipa budget. Mimi nikaenda kwa mshikaji nikamwambia sikiza nishafanya mipango kila kitu. Budget ya sehemu tutakayofikia ni hii, ya yule dada ni hii na kwangu mimi ni hii.
Mm.
Sasa basi sawa kwa tunaenda kule. Jamaa budget hizi amini bro. Ile budget jamaa aliipitisha.
Mm.
Haki ya Mungu nakwambia.
Nikashtuka. Nikasema hivi, na nyimbo ambayo tunatakiwa tuifanyie media tour ni ile alofanya na jina yako. Nikasema hapa nafanyaje? Jina yako alikuwa kipindi niko naye ana kazi na jamaa fulani wala talent nini sijui ni talent wale. Nikasema sasa hapa bla huyu bro tunafanyaje? Na kule nikisema mimi niende naye hivi hivi haita make sense.
Mm.
Mimi nataka ni force nimtafutie jamaa hata collab. Ili anione kwamba mwanangu huyu noma za noma kabisa.
Kapambana.
Yani kipindi hiko sasa nishafanya naye hapa Bongo nini, Bongo nyewe alinitiaga kibunda. Ndio yangu kwanza alinitiaga yangu ya kwanza alinitiaga ndo nikaweka ka deposit kwa ajili ya gari. Hiyo tulipoichukua nikaiweka kule.
Mm.
Kwa ile nyingine nikawa nalipa kidogo kidogo. Basi nikaweka sasa na kazi ya kumshawishi jina yako hapa twenzetu. Kamfuata bwana mkuu, vipi bwana Bwana ngoma yako tuna media tu wa Kenya. Ila wewe si umetoa na nyimbo. Tutapiga tu ni wani bro, wewe twenzetu, wewe tutapiga bro nani?
Eh.
Tu ya nyimbo yako, tutapiga na tu ya jamaa. Wewe unaonaje? Ndugu wangu hiyo idea vipi kwa tunafanyaje? Sasa mimi na kazi, nikamwambia sasa unajua tunasafiri. Mimi nishafanya mikakati ya kutafuta afa hadi nini ya kutupeleka Kenya. Kwa tunafanyaje mdogo wangu? Sasa sikiza wewe tulia, niachie mimi. Da, ili inabidi mwanangu kama ili nenda kama unaweza kumforce jamaa akanikatia ndege, tiketi ya ndege.
Eh.
Faster mimi nirudi. Nikamwambia basi ana noma usijali. Mimi nikarudi kwa mchizi, nikamwambia sikiliza. Nimeshaongea na jina lako. Kwa sababu mwanzo nilimwambia jamaa sikiliza, mimi nitakuja kuongea na jina lako. Ina maana kama hatukubali hatutaenda naye, tutaenda wenyewe. Ila jamaa akasema unajua kama angeenda inge make sense, unajua tayari ni msanii na nini, afu mimi mgeni, unajua. Nikamwambia usiwaze. Nikarudi nikamwambia sikiliza G, amekubali. Inabidi tuende naye, ila kuna issue moja. Issue gani? Inabidi akatiwe tiketi.
Mm.
Tunaenda na wiki moja, ila kila Jumamosi nafikiri anatakiwa ashoot. Da, jamaa akasema tiketi yake basi pongoa ni cheki. Jamaa akaangalia tena basi poa, mimi namkatia tiketi. Jamaa kama kashatia kibunda.
Mm.
Yaani hapo kwanza yani afa hadi usafiri kashalipa 7 day hiyo siku, yani wiki nzima siku 5 kalipa. Yani nilikuwa na bajeti yote yani ya kule, nilikuwa na dola tu.
Mm.
Basi akasema kwa tunakamwambia bana tukienda kule tuwezi kwenda kinyonge. Kwa sababu yani tunatumia hela nyingi na nini, tunafanyaje? Tutabidi tushuti. Tushuti na nani? Travel au travel vipi? Kwamba travel sikiza bro. Bwana sina bidi tuende Kenya tukashuti. Poa poa, tubebe vifaa kila kitu. Basi travel naye akakubali. Tukanyanyuka. Mpaka Kenya. Kufika pale Kenya ni tukutana sister ule. Kama ndo nani nizani dada ndo mara yangu ya kwanza kukutana naye, lakini sasa sikutaka kumuonesha yule mwanangu kama yule dada mimi ndo mara ya kwanza kukutana naye.
Mm. Mm.
Umeona, namjua ashafanya kazi na Nyiko, nani alikuwa kwa Nyiko. Yule dada simfahamu Nyiko.
Yeah.
Nikasema nilivyomuona, kama nilivyomuona tu.
Rafiki yangu sana. Mm.
Nikamwambia najua vipi sasa iko zile kazi jamaa sasa. Kwa jamaa kaona kwamba bwana Edo yani umekuja hadi Kenya na bado una watu nini. Basi yule dada kweli alitutreat vizuri kinoma. Kaenda pale kupeleka kwenye media nikaona sasa kila media nayoenda anatupeleka mimi nachukua contact. Kila anapeleka nachukua contact.
Mm.
Kila kitupeleka na utaniambia nini? Mzazi wetu wote. Sijui Kenya ni radio zote. Watu wote ma DJ, sijui ma presenter wao wote mimi namba zao nikabeba. Kaona sasa next time sitaki tena kusumbuka. Ni simu tu.
Mm.
Basi kweli tukaenda tukafanikisha, tukapiga wiki. Kapeleka peleka kwa wasanii wengine nini, kanatoka pambania, tukarudi Bongo. Bongo mwana amerudi amefly nini, kaona piga litua kule nini, mapicha nini. Post ndo kurudi Bongo. Tumetua Bongo tumeweka kama siku mbili tatu. Nikamtengenezea mazingira Element pale bwana kabisa, nikaongea na Lida, nakumbuka tafuta Lidia bwana. Kaza nikamwambia bwana jina lako sikiza, mimi nataka nimpigie Lidia ila mimi sijazoeana naye nijue. Na mimi ndo nitapitia njia yako bwana wewe fulani.
Mm.
Nimepewa namba na mtu fulani. Basi dada kule kwenye simu akanipokea vizuri, nikampelekaga na mwanangu. Tulivyotua tu ile ngoma yake tukaendea Element. Omba table pale tukanunua drinks nini. DJ Jose kipindi hiko naye mwanangu.
Mm.
Familia naye muda mrefu. Bwana Jose vipi tishe bwana. Jose naye alipofika tu dude linapigwa tu. Mwanangu anaona bwana.
Eh.
Bwana yani nimekuja Bongo amenivurugia yani ma clouds sijui yani ile ma nani yani goma lake liko kwenye iko rotation sehemu tofauti tofauti napigwa no. Mwenyewe alikuwa anaona da kweli kuna sehemu zingine nilikuwa nikienda naye. Anaona watu na kwa na kidogo anaanza kumjua jua nini.
Mm.
Pambania sana yani. Kerry bro anajua.
Yeah.
Kerry anajua. Na wasanii wengi sha pambania ambao nje yani. Ninapokuwa sasa kuna sehemu nakuwa naenda nashindwa.
Yeah, pagumu.
Pagumu da. Bwana Kerry bwana bro kuna sehemu nimegota. Nani?
Ukisubiri, huyu sio, subiri.
Mm.
Anapiga simu. Bwana na mimi naingia. Naingia. Lakini weza mimi wote yani niliwapata kwa heshima weusi yani. Story yote lakini hao wote.
Yeah. Weusi.
Yani weusi ndio yani noma yani.
Mm.
Pata kunifahamu, kuniheshimu, kuniamini kwa sababu yao. Kwa sababu watu walishaona kwamba da huyu jamaa anafanya kazi na kina Joe. Yaani kina Joe anasafiri naye, unajua zile.
Mm.
Umeona atakuwa ni mtu fulani smart na yani mwaminifu.
Yeah.
Basi ndio hivyo safari yangu ikawa ndio ya imeondoka.
Ndio maisha ya Edo Star kama PR, mtu wa PR executive. Sasa kwa mtu uko Rockstarr sasa hivi kama mwajiriwa, hizo kazi mtu labda mtu msanii kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka anataka service kama ya aina hii hapa Tanzania, bado uko available?
Kwa sasa hivi siwezi kusema niko available kwa sababu nina sehemu ambayo nafanya, pia huku kuna majukumu ambayo unajua huku inatakiwa, yani inatakiwa muda mwingi sana yani concentrate na kazi ya mtu.
Mm. Yeah. Mm. Alafu mna wasanii wengi pale.
Afu si ukiangalia tuna wasanii kwa sababu mimi pale nafanya kazi na wasanii wote.
Mm.
Pale kuna managers na mimi pia. Umeona? Kwa hiyo yani mimi nafanya kazi na wasanii wote. Na maana yani nianze kupokea kazi ya mtu kutoka Rwanda kati na kazi za kina Lunya, na kazi za kina Abi, na kazi za kina Omi, na kazi za kina Aslay, unajua zile.
Yeah. Inakuwa haiwezekani.
Inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo sasa hivi tu nimeconcentrate na kazi ya ofisi, na kazi za Rockstarr hivyo.
Yeah.
Umeona?
Okay.
As a PR pale hivyo tunapambana.
Kazi ni nyingi sana pia pale.
Pale kuna kazi.
Mm.
Yaani hivyo hatunaga muda yani sana. Umeona, zikianza kazi unaweza kushangaa wiki nzima yani muda, yani kazi ikiwa zimenyoa zina hivi.
Yeah.
Kuna muda unakosa hata sometimes hata kuongea na mama yako, anataka kupigia tu, bwana mama nitakupigia asubuhi. Una muda yani unakuwa uko tight, unaweza kutoka asubuhi unarudi jioni unachoka.
Uko tight sana.
Kuna muda unapaki hata gari unaona da mimi usafiri wangu watu unajua hiyo ofisi unajua kabisa da Edo ni mtu wa boda sana yani.
Eh.
Kwa sababu una tukio uende sehemu tofauti tofauti kwa siku moja unakwama.
Yeah.
Mafoleni ya daya yalivyo na nini, unaona hapana. Bwana boda yeye yuko wapi? Panda chwa nimepeleka chwa nimerudi chwa. Unajua zile.
Mm.
Na mimi ndo niko comfortable sana huko napokuja swala sasa kufanya kazi waga gari naekaga pembeni.
Au pembeni.
Gari tu waga naitumia labda weekend.
Yeah.
Labda na show sehemu labda ya G au nani weusi wana show. Mwenda sasa ndo tunafuatana kama tunakuwa tunaenda team. Alhamdulillah sasa hivi sio tunajazana kwenye gari.
Mm. Yeah.
Mimi kwa mimi na usafiri ambao naweza nikawapunguzia mablaza watu kidogo bwana, wengine njoeni huku tunaongozana jamani.
Mzigo. Yeah. Kagawana.
Umeona? Sisi kidogo sasa hivi hata tukienda kwenye show bwana na Lunya ndugu yangu bwana, Lunya yuko nani yuko mimi nipo na kikaga na naambiaga mbuzi, da mbuzi mwanangu nakumbuka maisha yetu rafiki yangu.
Eh.
Nasemaga la ndugu yangu anataka vile hujazoea, sio kama sijazoea. Nimezoea nikikumbuka naona da. Yaani noma.
Mbuzi alikuwa na maisha fulani hivi magumu sana enzi hizo. Yeah.
Sio magumu lakini ndo maisha yetu haya unajua Uswahilini.
Yeah, ametoka. Actually mi mbuzi nakwambia hivyo kwa sababu for a fact namjua. Kuna picha nishare kuzishare. Wamechoka kama OMG, unaona eh.
Hivi
Kwa hiyo ukiona sasa hivi ana yeah.
Of course maisha magumu. Anaendesha mimi nikiangalia nasema mwanangu, da bro you made it.
Yeah, kabisa.
Yani tunahitaji yani mimi mwenyewe nasemaga yani nampa sana pongezi mwanangu, amejua kupambana. Je, kukata tamaa ni yule ni mtu ambaye yani Lunya anapenda, ni mtu ambaye anajipambania yani.
Mm.
Yani asubirigi sijui fulani aje. Unajua yule ni msanii ambaye mwenyewe anajipambania. Anaweza tu akaenda hata location kushoot video, anaweza akata mwenyewe na director tu.
Yeah.
Kaenda akachukua hiki. Yaani kila kitu akajihangaikia mwenyewe.
Yeah.
Ndio maana hicho kina, yani nadhani hata hiyo ndio imemfanya hata pale amefika pale alipo. Ni mtu ambaye mwenyewe anajipambania sana.
Yeah, sure. Mm.
Maana ni mimi namsemea, naweza nikamsemea kwa sababu nimeishi nani.
Yeah.
Jamaa ana roho nzuri. Yaani kukushika mkono, kukuleta sehemu ambaye yeye yuko nzuri.
Mm.
Yaani kwake ni dakika moja tu. Ni mtu ambaye anapambana, yani ile naweza kumtolea kama Davido. Yule na kanti ni yani ana roho kama za Davido yani. Kwa bwana mwanangu sikilize sawa nyewe mwanangu, kuna anaona kabisa kama kuna opportunity sehemu fulani inamfaa mtu fulani.
Mm.
Basi yani hawa washikaji wao hawasiti kukuchukua kukuweka ile sehemu.
Kama ambavyo Country alimshika Lunya na Lunya pia amekuwa na hiyo huo moyo.
Kabisa. Amekuwa na hiyo yani kabisa yani. Na ndio maana hata yeye mwenyewe nilivyoishi naye na haso zangu alivyokuwa anaziona kwamba da Edo bwana kuna sehemu fulani bwana wanahitaji mtu fulani. Mimi ngoja nitawapigia Bwana huyu mtu anafaa kwa kazi zetu.
Akakulink Rockstarr. Okay.
Unaona? Yaani kitu ambacho yani sio rahisi yani, kwa sababu kuingia pale SD7 wa kuamini tu yani mtu.
Yeah. It's not easy.
Mimi nakumbuka 7 nishamtafutaga unajua. Je, kusoma DM yangu.
Ah.
Nishaambia bwana boss nitaka kutafutaga really?
Na yule sio mtu wa mtandao kabisa yule.
Sio mtu tafuta.
Anaweza akapost picha moja kwa mwaka.
Ni mgumu sana kumkutana naye, kumpata.
Ah, yeah.
Mimi sikuwa nakutana naye kwa sababu kabla ya kuingia pale nilifanywa interview unajua.
Ah, okay.
Haikuwa tu kwamba aliposema tu mbuzi kwamba jamani kufanya kazi hapana.
Kwamba kishikaji tu. Lazima wathibitishe kwamba huyu mtu anaweza hii kazi.
Lazima wathibitishe.
Okay.
Nilikutana na maswali magumu. Yaani the way nilivyokuwa najibu yale maswali, nadhani hicho pia ndio kilichonifanya nikapita kwa wakakatwa wenyewe yani sababu nikanyia interview ilikuwa na 7 mwenyewe.
Ukapita.
Kana ni okay, kasa naulizwa sasa maswali yani magumu kwa. Yani sio rahisi, yani inabidi nani inabidi utulie kwamba sasa ila nafikiri yani nashukuru Mungu yani ile interview nilipass, yani nilifanikiwa, yani akasema alhamdulillah.
Yeah. Okay.
Kila mbuzi kila nikiona naye na mwanangu wewe umenipa maisha.
Yeah. Shout out sana kwa Mbuzi Young Lunya. I see Edo Star, nimefurahi at least watu wameweza kukufahamu role yako kama mtu wa PR sasa hivi akiwa Rockstarr. Kwa hiyo watu ambao wakitaka kufuatilia zaidi ku catch up na wewe Edo Star, waambie page yako ya Instagram na kwingine ambako wanaweza kukupata.
Mimi unaweza kanipata kwa page yangu, amina jina langu la Instagram ni EdoStarTZ. Yeah, huko ndo unaweza kanipata tukachikiana ma DM nini na nini. Hivyo tukaongea tu, sio mpaka labda hata kazi, lakini tukawa tunapeana ushauri namna gani ya kufanya vitu na nini na nini.
Yeah.
Yeah, tiana moyo.
Na kuangalia tu hao wasanii ambao yuko wanafanya nao kazi wanavyoshirikiana na mambo kama hayo, sio?
Kabisa. Kabisa bro.
Yeah. Edo, all the best ndugu yangu.
Bwana napambana bro.
Au sio? All the best.
Hii ikawe mwendo mwingine jamani.
Asante sana mwana SNS ambao umekuwa nasi hapa kwenye interview hii na Edo Star. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi wakati mwingine tena tutakapokutana, kwa heri.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.